Wa Mungu akasema, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa.
Yes.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu aweze kunipata mimi, akupata wewe. Halafu nikisimama kwenye jina lake, jina la Yesu, ninapokea uponyaji. Maana alivumilia mateso ya Getsemani, alikinywea kikombe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Na kushauri mchana wa leo, usitoroke Getsemani yako.
Yes.
Kaa hapo. Yesu akasema ikiwezekana, kama inakupendeza basi kiniepuke.
Ndio. Ndio. Yes.
Kingemuepuka tusingekusanyika hapa.
Kweli mama.
Lakini Yesu akakubali kukinywea kikombe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni wakati umefanya kazi muda mrefu, umetumikia kampuni ile siku nyingi, umetumikia serikali muda mrefu, halafu inafika wakati unastaafu, mafao yako yote unaambiwa una ugonjwa wa maini. Unasema jamani, mbona nilivyokuwa nataka nilikuwa siugui, imenipata kitu gani? Pesa yote ya pension unalipa hospitali. Hiyo ni Getsemani yako.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Haleluya.
Amina mama.
Watu wakiingia kwenye Getsemani zao hukimbia, hubadilisha namba za simu, asipatikane tena. Lakini ukifika Getsemani yako, mngoje Bwana hapo.
Yes, amina mama.
Mngoje Bwana hapo.
Ndio mama.
Hicho kikombe kinywe, hautakufa, kinywe.
Yes. Ndio.
Ili uende hatua nyingine, lazima unywe kikombe.
Yes. Ndio. Amina.
Bwana asifiwe.
Yes.
Watu wengine hupenda mambo yaende sawa, lakini hawataki kikombe. Haleluya.
Amina.
Nilimwona binti mmoja akaniambia, mama, nakupenda sana. Yaani nikikuona hivi, nikikusikia kwenye redio hivi. Nikamwambia basi njoo kanisani, njoo tusali. Akasema nitakuja siku moja, nitakuja. Lakini natamani katika maombi yangu yote nayoomba kwa Bwana, natamani niwe na ndoa kama yako.
Ndio. Ehe.
Nikamwambia endelea, niwe na upako kama wa kwako.
Ndio.
Nikasema ehe, ongezea lingine.
Ehe.
Niwe na vaa yale majoho. Nikasema ongeza lingine.
Ndio.
Yaani niwe tu kama wewe. Nimenywea kikombe.
Yes mama.
Usinione hivi, nimenywea kikombe ambacho wewe ukijui, nimekinywea.
Ndio. Yes. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unataka ndoa yenye amani? Nywa hicho kikombe.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unataka mchumba atakaye kuita majina mazuri? Nywa kikombe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.